Promo ambayo imefanywa wewe hujawahi kuifanya wakati uko Bongo, na imeleta hamasa kubwa na uwanja ulikaribia kujaa kwamba wewe hujawahi kufanya. Kwa hiyo watu wanakushindanisha wewe na Ahmed kwamba Ahmed sasa hivi ni mtu ambaye anaangaliwa sana kuliko wewe, au ukimya wa ndoa.
Labda kwa sababu wiki hii si wao walikuwa wanacheza, lazima wao wamefanya wao promotion. Lakini wewe mwenyewe katika nafsi yako unadhani hivyo? Yaani wewe nyinyi mnaamini hivyo? Swala kwamba promotion aliyoifanya mimi sijawahi kufanya, mimi sifanyi promotion ya aina ile. Kila mtu ana style yake. Style yake inawezekana kwa yeye ameiona nzuri na imeweka. Na sisi tunamtakia kila la heri. Lakini mimi nilipofikia, ndugu zangu, hebu niambieni ukweli. Nyie mimi mkiniona kwenye lori inapanda kwenye show, mtajisikiaje? Nyinyi hamtaona aibu? Yaani unajua kuna vitu mimi siwezi kufanya brother. Yaani mimi nikakaa kwenye lori, kweli Haji Sunday Manara, El Bugatti. Haiwezekani. Kila mtu na staili yake. Staili yake ni nzuri, imewekwa upande wake na imefanya kazi vizuri na amefanikiwa. Lazima tumpongeze. Lakini Haji Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani. Haiwezekani. Hadi nishavuka huko. Yaani kweli kabisa hiyo, nyie waandishi mtasema nini? Mngeniona mimi bale macho yao. Ili mradi watu wajae uwanjani, bora nipoteze kazi yangu, siwezi kufanya kazi. Kwa sababu wanaosema kwamba haijawahi kutokea kujaza. Hebu jamani tuwe realistic. Mimi sijawahi kujaza kwenye mechi ya mpira. Hebu tuweni wa kweli. Leo niliwahi kupanda kwenye daladala la mtu. Mimi naenda kwenye press na nashukuru media, nyinyi waandishi mmenisaidia sana. Nawaita nyinyi aidha Serena wapi na kuzungumza, nafanya media tour radio zangu 2 3 khalas. Sana sana nawatumia wasanii wetu ma celebrity bana, niwekee ili bango la mechi, niwekee ili bango la mechi kwenye Instagram, bas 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 bas. Lakini kwa level yangu, age yangu, yani kaka kabisa naenda pale. I'm sorry. Lakini nimpongeze, amefanya kazi nzuri na bado kijana anayo nafasi ya kufanya makubwa, pengine hata kuja kutuzidi sisi, na lazima tutakiane kheri. Bado vijana wache waendelee kukua, waendelee kukua, watafika mahali ambapo na wao wataona sasa sio level yao, lakini kwa sasa ruksa kufanya kwa sababu ni level yake na umri wake unamruhusu kuanza kuimba vitu kama vile na kudensi, lakini nini, lakini nimtakie kheri sana. Lazima tutakiane kheri sisi binadamu, we are Tanzanians, kwa hiyo lazima tutakiane kheri, na bado vijana wanakuwa na kila mtu ana style yake. Mimi style yangu press, piga maneno, nakuwa na media tour siku 3 4, sitoki jasho, napiga vitu vyangu fresh usiku, mechi ya taifa inakwenda watu 60,000 net. Na tena kwa kiingilio mpaka 7,000, nisha prove hivyo zaidi ya mechi 10. Anasema sijawahi kufanya, alikuwa mgeni, inawezekana labda alikuwa kwao Mbugila au wapi. Jamani, turudi kwenye movie. Jamani, naombeni kidogo, wenyewe leo mmepaka mmekiri, kwa sababu nimewapa nafasi katika press ya watu kuzungumza masuala yangu binafsi, na naamini kwa kufanya hivyo mta boost movie. Nawaomba sasa kitu kimoja, naomba kitu kimoja, samahani kidogo, naomba kitu kimoja. Watanzania, mimi naanza kazi leo ya kuitangaza ya kampuni. Kazi ya kwanza bila shaka iwe kunini kujiunga na app hii. Na kama tulivyoambiwa kuna 5,000 sio ya kwenda ya kushiriki kupata huduma ya movie. Una buku 5. Katika hali ya kawaida 5,000 inakutoa hapa Masaki inakupeleka mjini bila wasiwasi wowote. Kwa ile tendo tu la kufanya hiyo application tayari una 5,000. Mimi ningeomba sana tujiunge. Kwanza tuanze na sisi hapa wanandani, kwa sababu ni ya Mtanzania mwenzetu na tutakuwa tumeunga mkono utayari wa serikali hii kuwavuta zaidi wawekezaji wa ndani na wa nje. Lakini changamoto ni kwetu sisi madereva. Baadhi ya makampuni, sio yote, yanayofanya safari kama hizi, Wengi wa madereva, bwana manager, wanalalamikiwa swala la kuto kusoma location. Ninaamini kama balozi tusaidiane kuhakikisha kwamba madereva wanajua kusoma location. Haiwezekani mtu anakaa mtaa kama huu, yani barabara imenyooka, ukitoka Elements tu au unakuja bado anaanza kuza huko wapi. Mimi ninavyofahamu wenzetu madereva wa nje wanatusaidia. Uki request baada ya dakika 3 anakuonyesha kapaki hapa. Sisi ni lazima muanze kuulizana uko sehemu gani? Kata kulia, ingia mtaa nyuma kuna gereji. Haiwezekani. Ni kupoteza. Unajua mtu binadamu kishachoka, amesha request, mnaanza kuelekezana. Kwa hiyo hii ni changamoto ambayo tunayo. Najua kuna baadhi ya maeneo hayasomi. Google inagoma kusoma. Najua yako maeneo. Wengine wanatania tania si kijue samdi. Najua yako maeneo Google haiwezi kusoma Google Map, lakini yako maeneo yanasoma. Bado mtu kwa mfano mimi nakaa kama kwamba ni pili. Inawezekana vipi hapa Google isisome? Nisha request inakuonyesha location ilipo. Au unapokwenda labda natoka hapa nenda Diamond Jubilee. Ukitoka hapo unaelekea wapi? Sidhani kama. Kwa hiyo tujitahidi sisi Movit tuiondoe hiyo changamoto.
Swali kwao kuliko.
Kwanza hongera Haji, umezungumzia ishu ya uzalendo. Movit ni kampuni ya kizalendo ambayo imeanzishwa na Mtanzania mwenzetu. Unatamani kuona hata vilabu vyetu vya Tanzania kwa uzalendo tuliokuwa nao vifanye vizuri katika mashindano ya kimataifa, kwa maana kufika nusu fainali, fainali na hata kuchukua kombe lenyewe la klabu bingwa mashirikisho.
Jibu yes, yes. Mimi kwanza ni Mtanzania. Pili, naitwa Haji Manara. Tatu, nafanya kazi Yanga. Kwa hiyo umeona umetangulia Utanzania wangu. Yes, mimi ni Mtanzania. Ningetamani sana kuona sio tu kushinda kombe hili la shirikisho, maanake ndio mlengo wa swali lako, kushinda hata klabu bingwa ya Afrika. Hili la shirikisho hili si la walioshindwa klabu bingwa Afrika, si ndio? Waliotolewa kule. Sio hili, hata lile kubwa ambalo walioshinda. Hili manake ni kombe la losers, si ndio? Sasa hili sio, natamani hata lile kubwa la klabu bingwa Afrika, klabu ya Tanzania ishinde. Na ningetamani siku moja Yanga iwe klabu ya kwanza kushinda ubingwa wa Afrika. Na kuhusu safari hiyo, naombea kila la heri washinde. Wakishinda, imeshinda nchi. Tutataniana, tutarukiana, tutacharurana. Mwisho wa siku mimi ni Mtanzania. Hakuna mwana Yanga ambaye unadhani kwamba eti atamani klabu nyingine ishinde, hata Simba kwenye kombe kama hili. Tutataniana, tutafanya hivi. Shida inakuja pale unaposhinda wewe unaanza kuwadhalilisha na kuwatukana wale wengine. Ndio hapo unapokuwa wagumu kukubali. Yaani hiyo tu tatizo. Usione kwamba eti mimi au mwana Yanga yote atamani Simba ishinde ubingwa wa kombe la shirikisho. Lakini wewe fikiria, juzi umeshinda hayo matusi mpaka leo umesema kuna wengine hapa yaani mtu umeshinda wao unafananishwa mie. Na naomba mimi sijaita kufanya jambo la kujaza uwanja, yaani hata jambo la mwaka jana wanajisahaulisha ambao nishafanya. Ndio uone kwa nini watu wakati mwingine hawataki washinde. Sio kwa sababu tuna roho mbaya au tunawachukia. Nani atachukia timu ya Tanzania? Mimi ningetamani washinde. Lakini hebu fikiria wakishinda matusi yote sitakuwa kwangu. Hapa tu ndio bado wanaomba Mungu. Na ndio kwenye bado matusi yanakuja kwangu. Haya ndio washinde kihalali kabisa ile 100%, hakuna mizengo, hakuna chochote. Watakuja kudhikiri nyumbani kwangu hapa. Nani atataka dhikri kwangu? Mimi sitaki dhikri. Kwa mimi naombea kila kheri, dua ikitokokuwa na liwe. Allahu a'lam.
Bonus. Naomba bonus. Ulikuwa mchambuzi. Wengi vijana ambao tuko sasa hivi, wengine watakuwa hawajawahi kukuona. Ulikuwa mchambuzi TBC. Kwa uchambuzi wako kidogo, Simba ameshinda goli moja, anaenda kwa Madiba kule, anaweza akapindua meza kiuchambuzi.
Why not? Kwenye football anything can happen. Kwenye football anything can happen. Muhimu wafanye vile ambavyo mpira unapaswa kufanya. Ni mechi of course itakuwa ngumu, lakini kwenye mpira chochote kinawezekana. Even kushinda away inawezekana. Kwenye mpira kitu chochote kinawezekana, brothers.
Wala hakuna ugumu, wala hakuna ugumu. Wanao wachezaji wanaweza wakawapa matokeo hata kule. Sisi hatuna lugha hizo. Juzi nilimsikia kiongozi wa mmoja kwenye radio ya South Africa anazungumza vitu vibaya sana kuhusu Yanga. Mimi siwezi kukaa hapa nikazungumza vitu vibaya kuhusu Simba. Tunafanya mengine ya utani, lakini lazima niseme ukweli, wanayo timu ya kufanya vizuri kuliko hata wanavyofanya. Shida naona wanakosa tu ile spirit ambayo unadhani ingepaswa iwepo. Kuna kitu kina mess up kwenye spirit, hata namna wanavyotafuta lile goli huioni ile yani ile haipo. Unadhani kuna kitu labda hicho, lakini wanao wachezaji wazuri wanaweza kufanya vizuri, na sisi tunategemea wafanye vizuri, hata kama baadaye watakuja kututukana sisi, lakini tunawategemea wafanye vizuri kama nchi. Ama Tanzania kwanza, halafu ndo naitwa Haji Manara, halafu msemaji wa klabu ya Yanga. Kwa mimi naombea kila la kheri na nataka natamani kuona siku moja klabu ya Tanzania hususan Young Africans inaenda kushinda ubingwa wa Afrika. Na inshallah Yanga itakuwa klabu ya kwanza, hata kama nitakuwa nimekufa na waahidi, Yanga itakuwa klabu ya kwanza kushinda ubingwa wa Afrika. Yanga inajifunza sana kutokana na makosa. Ndio kitu nilichokigundua huku tulipo. Yaani wao siku zote wanapoona wanakosea wanarekebisha, hawa watu kuna siku hili kundi likija lika click, halafu wao wanaamini katika dakika 90. Young Africans wanaamini katika dakika 90. Watu wanacheka Yanga imetolewa raundi ya kwanza msimu huu kwenye klabu bingwa Afrika. Yanga imekaa miaka 4 kushinda ubingwa. Wachezaji wapya, kocha alikuwa na miezi 4 5, wamejipanga, hawajazoeana. First preliminary round imechezwa mwezi wa 8, si wa 9 mwanzoni. Wametoka kwenye pre-season, wamecheza mechi ya kwanza ya wananchi, mechi ya pili wameenda, wachezaji hawaja haile hivi sasa hivi wale Rivers kwa mfano wale wanaweza kucheza Yanga sasa. Timu wakati huo kwa bado. Lakini hebu fikiria msimu ujao, kwa sababu msimu ujao kwa kanuni za CAF Simba anakwenda kuanza preliminary, labda achukue ubingwa wa kombe la shirikisho. Yanga anakwenda kuanza first round kwa sababu ndio atakayekuwa bingwa wa Tanzania. Tuna timu 4, si ndio? Timu mbili zitacheza klabu bingwa Afrika. Yanga atakwenda first round direct. Hawaangalii wewe uliishia raundi ya ngapi kombe la shirikisho. Wanachoangalia bingwa ndio anayekwenda kuanza, mshindi wa pili kama ilivyotokea mwaka huu. Sisi tumeanza preliminary, wenzetu wameanza raundi ya kwanza. Sasa msimu ujao sababu Yanga atakuwa bingwa nchi. Wote mnajua na wao wanajua. Hakuna wa kutuzuia. Sasa tutakapokwenda tutaanzia first round, wenzetu wataanzia preliminary. First round inakuwa mara nyingi mwezi wa 10 wa 9. Tutakwenda pre-season ambao haijawahi kutokea nchi this season. Tutasajili wachezaji ambao thamani ya wachezaji wapya ambao tutawasajili nadhani 4 5. Value yake ni zaidi ya dola milioni. Yes. Yes. Nasema kwa kinywa kipana. Zaidi ya dola milioni wachezaji wapya tu. Tunakusudia kuanza na nimesema tunajifunza wenzetu hapo walipoishia. Hatutataka lawama lawama, hatutataka complaints za kila club, hatutataka kukosea. Tumejifunza na tunakwenda kushinda vikombe hiki cha kwanza tutashinda FA, tutashinda na ubingwa wa ligi kuu. Tuna kikosi bora. Kwa hiyo mimi kwangu nikirejea kwenye swali lako, kila la heri Simba kwenye mchezo wao wa away, na tunaamini sisi kama Watanzania wanaweza wakashinda, na inshallah Mungu awabariki washinde. Wakishinda wao imeshinda Tanzania, wakitutukana wao tumetukana sisi. Asante.